Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka antal hamidul majid. Ayuha al-ukhwa, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi wa ta'atihi. Ndugu zangu, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwa uweza wake ametujalia kuwa katika siha njema na afya iliyokuwa nzuri na kuweza kuhudhuria katika moja ya ibada kongwe, ibada ya salatul Jumaa, na kuwako katika viwanja ambavyo mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi alipoulizwa ma huwa khairul buqa'i inda Allah, ni yepi makazi yaliyokuwa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema huwa almasjid au almasajid, eneo lilokuwa bora, kiwanja kilichokuwa bora kwa ajili ya makazi kwa mu'min anataka akae, basi ni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo hatukuliweza sisi kulitekeleza ila ni kwa rehma zake yeye muumba ambaye ametupa afya na uwezo, lakini vile vile ametupa utambuzi wa kujua ya kwamba kuna siku ya Yaumul Jumaa na tunatakikana kuwepo katika nyumba ya ibada, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an akitufahamisha mambo mbalimbali yenye kufaa katika tabia na mienendo ya wanadamu, katika tabia na mienendo ya waumini. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ibadur rahman, na wale waja wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa sifa hizi akieleza ya kwamba ni wepi hao waja wema, ni wepi hao waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wanatembea juu ya mgongo wa ardhi kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na watakaposemezwa na wajinga wao mazungumzo yao ama majawabu yao husema ni amani. Ndipo mshairi mmoja akielezea mambo haya na akielezea ni namna gani basi hawa watu wenye sifa hizi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wamepambika ya kwamba wao wanapotembea juu ya mgongo wa ardhi wao hutembea katika hali ya unyenyekevu, na wanapozungumzwa au kusemezwa na watu wajinga kwa mambo yaliyokuwa ni ya hovyo, kwa mambo ya kuwabeza, basi wao husema salama.
Wa dhi safahin yukhatibuni bijahlin faakrahu an akuna lahu mujiba. Mshair akiinikiza katika jambo hili anasema ya kwamba wadhi safahin, na yule mtu mjinga mpuuzi anaponizungumzisha, yukhatibuni bijahlin, akanisemeza mimi kutokana na sababu za ujinga wake, faakrahu an akuna lahu mujiba, mimi nakirahishwa kuwa ni mwenye kumjibu. Hawa ni wale ambao wana sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Lakini sifa hii ndugu zangu ni sifa gani? At-tawadhu ni sifa ya modesty, ya humble, unyenyekevu, upole na ukarimu. Sifa hii ndiyo ya muumini ambayo inatakiwa awe amejipamba kwayo. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anapomsifu yule mcha Mungu katika khutba yake, katika khutbatul muttaqin, anawasifu watu hawa akisema wa mashyuhum tawadhu, na kutembea kwao wao ni unyenyekevu, ni utaratibu. Si wale watu ambao yamshuna ala al-ardi marha, wanatembea juu ya mgongo wa ardhi kwa kiburi na vishindo. Tamkuta mtu anatembea katika juu ya mgongo wa ardhi, bega moja liko juu, lingine liko chini, ana miondoko ya ajabu ajabu kiasi cha kwamba anaonyesha ile fakhri yake na takaburi yake mbele ya watu wengine. Wa mashyuhum tawadhu, hii ndio sifa kabisa ambayo anatakikana apambike nayo mu'min. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anatufahamisha akisema ya kwamba ndugu zangu, na mjipambe na tawadhu. Anasema at-tawadhu ni'ma, kuwa mnyenyekevu na kuwa mpole ni neema hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema ya kwamba inna tawadhu'a yuzidu sahibahu rif'atan fatawadha'u yarfa'ukumullah. Anasema hakika ya unyenyekevu, ya upole na ukarimu kunamzidishia mwenye kutenda hivyo daraja. Ananyanyuliwa mtu huyu kwa kitendo chake cha kuwa ni mwenye kuwa ni mnyenyekevu kwa wengine. Anasema fatawadhau, basi kuweni wanyenyekevu enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Yarfa'ukumullah, Mwenyezi Mungu atawanyanyueni daraja. Si katika maisha ya kawaida ndugu zangu, mtu akawa ni mtu wa kujifaharisha na mtu wa kuwa na kibri na mtu wa kujiona kwamba yeye ni afdhalul khalq, yeye ni mbora wa viumbe, yeye lahu ahsanul wajh, ana uso mzuri, lahu ahsanul anf, ana pua nzuri iliyochongoka. Na nikakwambia pua nzuri iliyochongoka, ile pua iliyokaa kama ngumi sio pua. Haya yote ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoumba. Kwa hivyo wewe ukijifakharisha na pua yako na nywele zako na uso wako, tambua ya kwamba lam takhluq nafsak, hujajiumba bwana, hujajiumba. Ndio Waswahili hunena maneno yao wakisema hujafa hujaumbika. Makusudio ni mengi ndugu zangu, lakini hakikisha ya kwamba unakuwa upo katika maisha ya mipaka, maisha ambayo sio ya kujinyanyua, sio ya kujiona wewe ni mtu ambaye ni mbora na ni mtu ambaye wewe unaweza kabisa kujitofautisha na wengine Katika maumbile, katika tabia, lakini kujiona kwamba wewe ni mtu wa manzila fulani, wewe ni mtu wa grade fulani katika society fulani. Imefikia wakati ndugu zangu, sasa hivi society ya kimasikini, jamii ya kimasikini haiwezi ikaoa katika jamii ya kitajiri. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna takabur hapa. Takabur ya nini? Takabur ya mali. Mtu kidogo akawa ni mweupe kidogo, mimi niliokuwa mweusi basi siwezi kugonga hodi pale nikataka posa. Kwa sababu gani? Nitachafua. Wengine wanafikia hatua wanasema utachafua ile silsila ya kizazi chetu, tutapata mbegu nyeusi hapa. Mbegu nyeusi. Hutaki mbegu nyeusi, wewe una produce mbegu. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye mwenye uweza na ndiye yeye aliyeweka haya. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum qabaila shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hakika ya mimi nimeumba mume na mke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema. Kisha vile vile akajalia humo humo ndani yake kukawa kuna makabila, kukawa kuna mataifa. Kusudio lake nini? Anasema litaarafu. Kwa hivyo kinachokuwepo pale ni nini? Ni kutambuana tu, huyu mweupe, huyu mweusi. Usijifakharishe kutokana na kile ambacho si mali yako, bali ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ilivyo ndugu yangu Muislamu, tawadhu ni katika afdalul ibada, ni katika ibada zilizokuwa nzuri. Modesty, humble, you have to be humble. Ha? Hivi ndivyo unavyotakiwa ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani akimuelezea mtume wake, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, lakini vivyo hivyo ujumbe utufikie sisi wenye kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu, and be modest with him who follows you of the believers. Anasema ya kwamba wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Unatakikana ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, usiteremshe mbawa zako. Yani uwe nini? Uwe na tawadhu. Be modest with him, kuwa wewe ni mwenye kuwa na tawadhu kwa yule ambaye anaelezwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi, kwa yule ambaye who follows you, yule ambaye anakufuata, minal mu'minin, katika wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafundisho ambayo haelezewi tu mtume wa Mwenyezi Mungu, bali ni kwetu sisi ambao ni ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Imamu Sadiq anapolizungumzia swala hili la tawadhu, anasema at-tawadhu, au anasema tawadha, anasema wewe hebu kuwa humble. Ha? Au tawadhu ni kitu gani? Anasema at-tawadhu is to expect au to accept to sit in a place. Ni wewe kuwa ni mtu ambaye unatakikana kukubali kukaa sehemu yoyote ile than the first row, bila kujali kwamba wewe ni mtu wa kwamba unatakikana ukae mbele. Kuna watu wana tabia wanapofika katika nyumba za Mwenyezi Mungu, nyumba za ibada, au kwenye conference room, au kwenye eneo lolote, ambalo kuna gathering ya watu, kuna mkusanyiko wa watu, yeye anapenda kwenda kukaa pale mbele, fi sadri almajlis, katikati kule mbele kabisa. Imamu Sadiq anasema ya kwamba tawadha an tardha min almajlis biduni sharafik. Anasema modesty is to accept to sit in a place other than the first row. Wewe kuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu mwenye tawadhu, ni wewe kwenda kukaa sehemu na kukubali kukaa sehemu yoyote ile pasina kutaka kwenda kukaa katika first row, mstari wa mbele kabisa. Kunako maeneo mengine mtu ameweka hiyo ndio sehemu yake bwana, akiingia au ukikaa kwenye hiyo kona utapata balaa, utapata tabu sana. Hiyo sehemu ni ya mzee fulani bwana, hutakikani kukaa. Kwa hiyo hata siku hiyo umeonekana umekaa sehemu hiyo, sema huyu bwana huyu sasa ajiandae, ndio sehemu yake na ndio sehemu yake ya mbele. Kwa hiyo wewe ukienda ukikaa pale utapata tabu. Waweza hata ukaja ukashikwa kibega, bwana Sheikh, pisha huyo. Kwa hiyo haya ndiyo mazingira ya watu wanavyoishi. Imamu Sadiq anasema hapana, tawadhu ni wewe kuridhia kikazi chochote kile, biduni sharafik, bila ya kuzingatia wewe uko katika daraja gani. Anta mudiru alhauza? La, ijlis fi ay makan. Unaongoza hauza, kakaa sehemu yoyote. Mudiru almuassasa, unaongoza muasasa mkubwa? La, kaa sehemu yoyote ndugu yangu, haubadiliki, sharafu yako haiondoki, cheo chako hakipokwi, utabakia hivyo hivyo mudiru alhauza, utabakia hivyo hivyo mudiru almuassasa, wa hakaza wa hakaza. Hivyo ndivyo unavyotakiwa uwe ndugu yangu Muislamu. Kwa ilivyo Imamu Sadiq anasema tawadhu, ndugu zangu, an tardha min almajlis biduni sharafik, ni kukubali wewe kukaa sehemu yoyote ile bila ya kuangalia status zako, utukufu wako, madaraka yako ulionayo. Wa an tusallima ala man laqait, na umsalimie yule ambaye utakayekukutana naye. Wakati mwingine waweza ukapita watu barabarani, mtu anaweza akawa ndio ana gari kipando, na hivi Mtume wa Mwenyezi Mungu ameelezea, yule ambaye yuko juu ya farasi basi na amsalimie yule ambaye anatembea kwa mguu, yule ambaye anatembea kwa miguu basi na amsalimie yule aliyokuwa amekaa. Sasa wewe unapita barazani kwa watu, watu wamekaa, hata kutolea salamu watu hutaki, hata kumwamkua mtu watu hutaki. La, wewe ndio managing director wa sekta fulani hizi za kidunia. Basi unapokutana na wafanyakazi wako usubiria wewe upewe salamu. Salamu alaikum boss. Shikamoo mzee. Ma hadha? Si katika utaratibu. Unapita katika corridor zile, unapita katika njia, unakutana na wenzio, unakutana na wafanyakazi wenzako, wasalimie. Unakutana na wanafunzi wako, wasalimie. Salamu alaikum, kaifa ahwalukum, muhali gani jamani, wazima? Huu ndio ustaarabu ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu ametuachia. Unapoingia kwenye kampuni yako, usisubiri wale waje wakusalimie. Pita wasalimie. Wamefika wao kazini mapema, wasalimie. Jamani, za salama, wazima, za nyumbani, nyumbani kwema, alhamdulillah. Haya, mimi niko ofisini. Huu ndio ustaarabu ndugu yangu, na hii ndio tawadhu ambayo Imamu Sadiq anasema wa an tusallima ala man laqit, na wewe unatakikana umsalimie yule ambaye unakutana naye. Kisha anasema wa an tatruka almuraa, na uache wewe Majadiliano, iwe ni ya mpira, iwe ni ya kidini, majadiliano ambayo yanaweza yakawatoa kabisa katika ule msingi wa haki. Hii ndiyo tawadhu ambayo anatufundisha imamu wetu Imamu Sadiq alayhi salam, asema wa an tatruka almuraa wa in kunta muhiqqan, na uache wewe majadiliano hata kama wewe uko kwenye haki. Umepita kidogo mwenzio kakupiga kibega namna hii, usimgeukie. Vipi? Hujaniona bwana? Wewe huoni mimi ninapita hapa? Wewe kipofu? La, haya majadiliano ya nini? Si katika tawadhu ndugu yangu. Ha? Basi kumetokea jambo, wewe ukalijadili, ukafanya sasa ndio kisa. Haifai. Hata kama wewe upo kwenye haki, anasema ya kwamba acha, acha, acha kulumbana, acha majadiliano, acha. Si katika tawadhu, si katika tawadhu. Haya ni mafundisho ambayo ndugu zangu, laiti wanadamu wangeweza kuyafuata haya, na hususan Waislamu, tusingeweza kupata eneo lolote juu ya mgongo wa ardhi kuna dhulma, ndugu yangu. Tusingeweza kupata juu ya mgongo huu wa ardhi damu ya Muislamu ikimwagika, au damu ya asiyekuwa Muislamu ikimwagika, au damu ya sharafu, yani ya mwanadamu, isingeweza kumwagika hovyo kama inavyoendelea kumwagika sasa hivi. Kwa sababu gani? Mwanadamu amekosa hiki kitu humble, modesty, hana. Hawezi akajishusha, hawezi akakubali kwamba yeye maadama yupo kwenye haki, lakini akaacha ile muraa, akaacha malumbano, akajishusha, akajiweka kando, akaacha lile jambo liweze kupita bila ya malumbano na bila ya vurugu yoyote. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie yale mazuri ambayo yanatokana na Ahlul Bait alayhimus salam tuyafuate, na yale makatazo ambayo wanatukataza basi vile vile tuyaache, katika kuhakikisha tunaweza kwenda katika ile siratul mustaqim, njia ambayo iliyonyooka, njia ambayo ni wasia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi samaka as-samaa wa nadaba ibadahu ila ad-du'a. Was-salatu was-salam ala man ashraf wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi al-ghurr al-mayamin. Ndugu zangu, naihusia tena nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Sadiq anatukataza haya ambayo ni katika majadiliano, malumbano. Na katika nyongeza hayo, baadhi ya washairi wakaizungumzia hii hali, akasema wadhi safahin yukhatibuni bijahlin, na mtu mjinga pale ambapo ananisemeza mimi kutokana na ujinga wake, fa akrahu an akuna lahu mujiba, na mimi huchukizwa kuwa ni mwenye kumjibu.
Yazidu safahatan, unazidi ule ujinga wake. Fa uzidu hilman, na mimi ninamzidishia huruma. Kuna siku moja Abu Bakar alikuwapo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, sahaba wa Mtume huyu. Akaja bwana mmoja akiwa anamtukana, akamtukana sana sahaba wa Mtume huyu. Wakati anamtukana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, akawa anatabasamu. Sahaba anatukanwa, lakini Bwana Mtume yu anatabasamu. Hali hii ikamgeuza sahaba huyu wa Mtume, akageuza naye akaanza kujibu, akaanza kumjibu, anampa yale makubwa makubwa, anajibu. Bwana Mtume akakunja uso, akakasirishwa ya kile kitendo, hakutabasamu. Kwa tukio hili halikumpendeza huyu sahaba, akamuuliza, ya Rasulullah, huyu bwana mimi ananitukana saa zote, wewe tabasamu, lakini mimi ninapomrejeshea wewe huoneshi tabasamu lile, imekuwaje? Akamwambia ya kwamba lamma kana yasubuk, wakati alipokuwa anakutukana, malaika wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakikutakia rehma, walikuwa wakikutakia maghfira. Mimi nikawa nafurahi, mimi nikawa ni mwenye kufurahika na jambo lile. Lakini ulipogeuza wewe ukaanza kumjibu, wale malaika waliondoka na mimi nikachukizwa kitendo kile. Sasa ndugu zangu, maisha yetu haya hayakosi majadiliano, tuyaache. Na mtu atakapokuwa amekusemeza kwa uovu, anasema huyu mshairi ya kwamba mwache. Atakapokuwa anazidi ule ujinga wake, zida hilman, muongezee huruma, muongezee upole. Anasema kitendo hiki, anasema kaudin, ni sawasawa na udi, zada bil ihraq tiba. Udi ndugu zangu, kadri unavyoendelea kuchoma, kadri unavyoendelea kuungua, si ndivyo unavyoleta harufu nzuri? Ha? Udi, shapata kuchoma udi nyumbani, kadri unavyozidi kuungua ndivyo ile harufu nzuri inavyozidi kuongezeka. Ndio mfano ambao ulitokea kwa sahaba huyu. Kwa hiyo maisha yetu yawe ni ya namna hii, tusijiingize kwenye majadiliano, tusijiingize katika malumbano ambayo mwisho wake ni kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Al-Askari anatufunza pia katika mambo haya ya tawadhu, anasema man tawadhaa fi dunya li ikhwanihi fahuwa inda Allahi min as-siddiqin wa min ash-shi'a. Anasema huyu mtu ambaye atakayekuwa ni mnyenyekevu kwa watu wake, atakayekuwa ni mnyenyekevu kwa nduguze, basi mtu huyu mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wale siddiqin wa kweli, na mtu huyu atakuwa min shi'ati Ali bin Abi Talib haqqan, na yeye ni kiukweli kabisa ndiye atakayekuwa ni katika wafuasi wa Ali bin Abi Talib wa ukweli. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukichukua mafuhumu al-mukhalafa sasa, kinyume chake, kinyume cha mtu ambaye yeye si mnyenyekevu, si mtu mwenye kuwa na tawadhu, si mtu ambaye ana huruma kwa wenzake, basi huyu la yakunu minas siddiqin, hawi pamoja na wakweli na wala hawi miongoni mwa wafuasi wa Ali bin Abi Talib wa ukweli kabisa. Kwa hivyo ewe ambaye unajinasibu Kwamba ni mfuasi wa Ali ibn Abi Talib, Shi'at Ali ibn Abi Talib, alaika bitawadhu, lazima ukamatane na tawadhu, lazima ukamatane ni unyenyekevu. Kinyume cha hapo wewe hautakuwa katika wafuasi wake wale wa ukweli, wale vindaki ndaki, bali utakuwa tu ni mfuasi tu jina ambaye una jina tu la kwamba hadha min shi'at Ali wa laysa minhu. Shairi mwingine anaizungumzia tawadhu akisema ya kwamba inna tawadhu'a min khisali almuttaqin. Ndugu zangu, kwa nini watu wamekuwa na kibri namna hii? Yani ile hali ya kujiona na kujisikia. Why? Kwa nini? Kwa nini unapenda ile hubu dhat, ile hali ya kuipenda nafsi yako mno na kuona wengine kama si lolote chochote kwenye mgongo huu wa ardhi? Hiki kiburi cha nini? Anasema inna tawadhu'a min khisali almuttaqi, hakika ya jambo lilivyo tawadhu, unyenyekevu, ni katika mambo na ni katika tabia ya wacha Mungu. Wabihi attaqiyu ila almaali yartaqi, na kwa jambo hili basi huyu mcha Mungu anapandishwa juu ya daraja, anakuwa katika daraja lilokuwa kubwa sana. Tushikamane na tawadhu, tushikamane na ucha Mungu, tushikamane vile vile ndugu zangu na hali hii ya kuacha malumbano, tufungamane na upole, kwa sababu hayo ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika al-Mustafa. Allahumma salli ala Sayyida Fatima az-Zahra. Allahumma salli ala amiri al-mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn. Allahumma salli ala a'immati al-athhar.